Alex, kama nilivyokuambia jana, kuna watu wanatakiwa wafanyie interview, maana mimi leo nitakuwa kwenye kikao na wale wawekezaji.
Usijali bosi, mimi nitakuwakilisha vizuri kwenye kuwahoji maswali, kwa sababu nina uzoefu wa muda mrefu hapa ofisini, hivyo ondoa shaka kabisa.
Sawa, ila baada ya interview naomba unichagulie watu watatu waliofanya vizuri, ili nije nichague mtu mmoja ambaye tutampa mkataba kufanya naye kazi.
Sawa bosi, nitafanya kama ulivyoniagiza.
Okay, wewe endelea na interview, maana nimeambiwa hao vijana tayari wameshafika. Ngoja mimi niende nikajiandae na kikao.
Sawa bosi.
Wewe ndio unatakiwa kuanza interview.
Ndiyo.
Okay, ingia ofisi hii.
We mbwa, umefuata nini hapa?
He, we vipi? Nimekuja kutafuta kazi hapa, sijaja kukutafuta wewe.
Kwa hiyo, kwa akili zako fupi unadhani nitakupa kazi?
Unajikuta bosi wakati wewe mwenyewe umeajiriwa. Hebu nitie bosi wako anifanyie interview, maana naona wewe unanipotezea muda wangu.
We mjinga, hebu kaa tuanze interview. Na kama hutaki toka kabla sijakuitia security waje wakutoe nje.
Basi yaishe.
Jifunze kuheshimu kazi za watu.
Sawa, nimejifunza. Anza sasa hiyo interview yako na kusikiliza.
We mpuuzi, unaitwa nani?
Kwa hiyo Alex, muda huu mfupi tulioachana tayari umeshasahau jina langu?
Wewe jibu swali uliloulizwa, au unadhani ukijifanya unanijua ndo nitakupa kazi?
Okay, naitwa Cha Usiku.
Sasa hivi una mabwana wangapi? Maana ushazoea kuchiti wewe.
Sasa hili swali ni la kumuuliza mtu kwenye interview ya kazi kweli? Halafu kati yangu mimi na wewe nani alianza kumchiti mwenzake? Au umesahau jinsi ulivyonichiti na rafiki yangu wa karibu?
Ndo maana nasema siku zote wewe ni mjinga. Yaani mimi kuchiti kidogo tu na wewe ndo ukaamua kwenda kutafuta mzee.
Ndiyo, nilikuchiti na mzee, lakini mimi nilikuwa nalipiza kisasi tu, na kama unavyojua kwenye kulipiza kisasi huwa hatuchagui silaha, bali tunatumia silaha yoyote iliyopo mbele yetu. Sasa hapo kosa langu liko wapi?
Kosa lako ni kuchiti na mzee asiyekuwa na hela.
Mbona nasikia kelele? Ni kitu gani kinaendelea hapa?
Bosi, huyu mpuuzi kaja kuomba kazi lakini analeta kiburi. Yaani anajibu maswali anavyojisikia.
We Alex, hebu acha uongo. Wewe ndio ulikuwa unanihoji maswali ya kijinga.
Kakuhoji maswali gani ya kijinga?
Eti alikuwa ananiuliza nina mabwana wangapi.
Alex, hii ndiyo kazi ambayo nilikwambia ufanye?
Hapana bosi.
Sasa kwa nini unamuuliza mtu maswali kama hayo?
Bosi, nilikuwa nataka nijue sasa hivi ana mabwana wangapi, maana alinichiti sana huyu mwanamke.
Kwa hiyo wewe Alex na huyu mwanamke ni mtu na mpenzi wake?
Tulikuwa wapenzi, ila kwa sasa sio wapenzi tena.
Sasa nasema hivi, nyie wote siwataki kuwaona hapa kuanzia sasa.
Kama hutaki kutuona, si ufumbe macho.